Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na bosi wake, namzungumzia Diamond Platnumz Simba. Ni baada ya Diamond kuonekana kupitia peji yake ya Snapchat akiwa ameposti video tofauti tofauti zikimuonyesha akionyesha pesa anazozimiliki. Watu washazoea kuwa na posti madola manini, sasa Diamond ameamua leo kuwapostia euro na wanajivunia kweli kweli timu Wasafi, wanaona kwamba bosi ana pesa, kwa sababu hakuna msanii yoyote kibongo bongo ambaye anafanya show off kama hizi, na watu wengi wanaamini Diamond ndio msanii pekee hapa Tanzania ambaye ana pesa. Huwa wanahisi tu kwamba Alikiba atakuwa na pesa, Fred atakuwa na pesa, lakini kwa maisha ya show off Diamond ambayo anayafanya na vitu ambavyo anavyovimiliki, basi inaonyesha kabisa Diamond ana pesa nyingi kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Kwanza ana kituo cha redio na TV, lakini pili ana lebo kubwa ambayo inatajwa kuwa ni miongoni mwa lebo kubwa Afrika. Lakini pia ana vitu, ana investment nyingi sana, unaambiwa ana nyumba nyingi, vitu kama hivi ile. Kwa hiyo kwa hali hiyo tu ya haraka haraka, pia akiwa ni msanii ambaye anamiliki gari la thamani kubwa sana kwa wasanii wote kutoka East Africa. Nazungumzia Rolls Royce. Yeye anasema kwamba thamani yake ni kama bilioni 2. Kwa haraka haraka hizo unaweza kusema kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha msanii Diamond Platnumz ana pesa nyingi sana. Naona machawa akina Baba Levo, lakini pia Diva the Boss namuona Juma Lokole wameweza kuposti hii taarifa ya Diamond kuonekana anamiliki, anahesabu mayulo, ana pesa nyingi kweli kweli, wakafurahia. Licha kuwa mashabiki wamesema kwamba mbona pesa zenyewe ni ndogo, kwa sababu ukiangalia haraka haraka hapo ukizihesabu kuna euro 5 hapo, kuna euro 20, kuna euro 50 ambao ukipiga kwa haraka haraka euro 50 ni kama vile 100,000 na point. Kwa hiyo maana yake ni pesa za kawaida sana. Kwa hiyo si kitu cha kwanza kushabikia na kumwona Diamond ana pesa nyingi kiasi kwamba hizo pesa angeziconvert zikienda kwenye pesa za Kitanzania basi zingekuwa ni pesa tu za kawaida. Zuchu pia anaweza kuonekana akiwa na posti akiwa anapanga pesa kwenye kabati. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Wasafi ndio wasanii pekee ambao wanamiliki pesa nyingi. Lakini pia wanamsifia sana Mbosso kwa mtindo wa maisha ambao huwa anaishi na Lavalava. Ni watu ambao haonyeshi show off, haonyeshi pesa walizonazo, huwa hapo wamekaa kimya sana, ni maloki Lavalava pamoja na Mbosso. Lakini Zuchu amekuja tu hivi karibuni na sasa hivi naye amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anaonyesha pesa anazozimiliki, vitu kama hivyo. Watu wanamwambia kwamba sio vizuri Zuchu, kuna watu wana hali ngumu sana, hawana hata pesa ya kula, halafu wewe unakuwa unaonyesha, unaposti mavideo, unaonyesha pesa ambazo upo nazo, wakati kuna watu wanakosa hata pesa ya kufuturu. Sio vizuri jamani, nombeni msifanye hivyo, mnawatesa, mnatutesa sisi ambao hatuna pesa kabisa kabisa, wala sio uongo, ni ukweli. Sasa tuangalie video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ya bosi wake, namzungumzia Diamond Platnumz, akionyesha pesa ambazo anazimiliki, yuko anajaribu jaribu kuzipanga panga hivi, alafu kuna wimbo fulani ambao anaimba Diamond. Huu wimbo ni makini kabisa, wimbo umekaa, wimbo umenyoka. Mwamba akijaribu kuonyesha mimi siko vibaya. Tuangalie kwa hizo video
Asa put on your body for my head. Call me daddy and I call you my baby. Nimeuza na kufa mede. Kwa Wasafi wakakuita shemeji.
kama unataka kuangalia. Akaja akasema kwamba Juma Lokole akaja akatia neno hapa, akamsifia akasema kwamba tafuteni pesa vijana, bosi wangu mzigo anao wa kutosha, bosi wangu mzigo anao wa kutosha, tafuteni pesa vijana. Bosi wangu mimi ana mzigo wa kutosha. Manake Diamond Platnumz, pesa ipo, pesa ipo tena ya kutosha. Kwa hiyo anawaambia Juma Lokole watafute pesa vijana, kwa sababu yeye kama ni pesa yupo nayo, asivyo anamiliki range. Huyo ni Juma Lokole, ni chawa. Just imagine ni chawa tu anamiliki range. Je, bosi wao atamiliki nini? Ndio maana anamiliki magari ya bei kubwa, ma Rolls Royce, manini, ma Escalade, kuweza kuweka utofauti wa Diamond na wafanyakazi wake. Hivyo ndo kinachomtofautisha Diamond na wasanii wengine wa Tanzania. Huyo akaja akasema kwamba yote maisha mtoaji ni Mungu, riziki ni kidogo kidogo na urizike ulichonacho. Mungu akifika zamu yako kupatia atakupatia tu, kwa asijikute na yeye ana pesa sana.
Kwamba nikajua ni zako, kumbe ni za bosi wako. Sasa unajisifu nini kama pesa ni za bosi wako Juma Lokole? Acha ujinga. Sasa mwambie anipe milioni 3 tu, la sivyo wanajiua. Wasema sema maisha haya ukiwa na pesa dunia inakuwa tamu sana. Tutafuteni pesa jamani ndugu zangu, tutafuteni hela ndugu zangu. Wasema hivi kwa nini Tanzania watu wanapenda kubeba cash? Wasema oya sanka tumela tumela sta mpaka na kela na jina nina hela, ila Juma myasikia ya Mange kule. Wasema kwamba ningelikuwa Bill Gates anaonyesha pesa zake hivi sijui tungelikuwaje. Wasema ila Juma wewe kiboko ya wambea, leo ndio nimeamini hadi unamuuliza Mange Kimambi. Wasema kwamba Diamond kinyesi, huo ni ushamba. Ushawahi kumuona Davido kafanya huo upuzi? Burna Boy ndio ujue kuwa Diamond ni mshamba sana. Hela zenyewe hata milioni 10 hazifiki, alafu unaonyesha kwenye mtandao wa kijamii. Haina maana yote mzee baba, alafu pesa yenyewe ni ndogo sana. Wasema kwamba kinachonipa furaha aliyenipa pesa na sie na pesa wote tunakufa tutaviacha. Ndugu zangu zingatieni sana kutumia supplement na stem cell. Okay, kwamba kinachompa furaha huyo ni kwamba aliyemnyima pesa Diamond, aliyempatia pesa Diamond na akamnyima pesa yeye, huyo huyo ataamua tufe na tuziache hapa duniani, lakini hakikisha pia zimepitia kwako na umekula maisha, umeenjoy. Wasa kwamba hapo anasema kesho mapema anaenda kufungua kesi, mambo ni moto. Wasa kwamba huo ni mzigo wa bosi wako, sio wa kwako Juma Lokole. Sasa bosi wako anamsifia nini sasa wakati pesa ni za kwake na familia yake? Wewe atabaki kwa bosi wako tu. Ukisikia pesa lukuki ndio hiyo sasa. Bosi wako si kama wewe, wote mnakunya tu. Maisha ya Instagram jamani, yasiwayumbishe wa Tanzania. Haya maisha ni feki. TRA wakija kudai chao wanaanza kulialia, oh mara tunaonewa, mara si haki zimeenda wapi wapi. TRA nendeni mkakague huyu kijana. Wasema ni zako sio zake. Ni zake sio zako, okay? Vidole havitoshani jamani. Mwamba ana pesa kwa kweli. Hii jamaa ina pesa, lazima tuikubali jamani. Watanzania tuacheni wivu. Diamond yuko vizuri, financial, anakimbiza wasanii wenzake, hakuna wa kumwingia hata moja, watasubiri sana. Diamond hongera sana, umepambana sana kufika hapo kwa kweli, lazima tukupe kongole, umeupiga mwingi, umeupiga mwingi sana. Bwana, huyo ni namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole kuwa ameposti video ya bosi wake akionyesha pesa zake anazozimiliki, pesa ambazo anamiliki in term of euro na sio tena dola wala t shilling, ni euro jamani, hizo ni euro, pesa nyingi kweli kweli. Mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kusubscribe channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makingine gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila tunapopostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info zaidi.